This love is crazy. This love is crazy. Ooh, ooh. I don't know it's free time to say this. Oh no, baby, I have to tell you this. The shape of you make me do this. Do you notice? Babe, I wish you know this. I know you got a man. It seems like somebody you have to be. I can be a better man. Don't lose me, just make me your plan B. Don't you see a beauty face in my wallpaper? That meaning I'm ready to give you all my paper. Baby, all my paper, let me be your side nigga, side nigga, side nigga. Please make me your side nigga, side nigga, side nigga. I make me your side nigga, side nigga, side nigga, yeah, yeah.
Hello, mambo vipi mwanafamilia? Naamini uko mzima kabisa, uko poa, uko shwari, siku yako inaenda vizuri. Naamini ubuheri wa afya na una afya njema kabisa. Nikukaribishe kabisa katika video hii ambayo tunapata nafasi ya kuendelea kujifunza gitaa kuanzia mwanzo na mpaka unapokuja kuwa umeiva, unapokuja kuwa fundi kama ambavyo huwa napenda kusema kila siku. Video hii ni miongoni mwa video ambazo zitakuongoza wewe mwanafamilia ambaye unapenda gitaa, ambaye unapenda acoustic, ambaye unapenda muziki, uweze kujifunza gitaa tokea mwanzo kabisa ukiwa ufahamu nini maana ya gitaa na mpaka utakapokuja kuwa unajua kupiga kodi zako vizuri kabisa. Na video hii ya leo ni video ambayo tunakwenda kuzungumzia mambo ya msingi, mambo ya msingi. Nadhani yanafika mambo kumi, mambo 10 ambayo unapaswa kuyafahamu. Okay, na sasa tunakwenda kuanza moja kwa moja hii tutorial yetu. Na kitu cha kwanza ambacho tunakwenda kukiangalia cha msingi ni kwamba lazima uwe na gitaa. So kabla ya kuanza kujifunza mafunzo yako ya gitaa, hakikisha umepata gitaa. Magitaa yapo yanauzwa madukani. Kwa cha kufanya, tembelea maduka yanauza vifaa vya muziki, nenda kaulize gitaa. Magitaa yanapatikana tena kwa bei ambazo ni affordable kabisa, bei ambazo unaweza ukanunua. Kwa hiyo utafuta gitaa lako, ukishakuwa nalo inakuwa rahisi sasa wewe hata kufuatilia hizi video zetu ambazo tunatoa, inakuwa rahisi kujifunza, kwa sababu unaweza ukajifunza muda wowote unaotaka, muda wowote utakapokuwa unataka, iwe asubuhi, iwe jioni, iwe siku yoyote, ama muda wowote utakapokuwa umepata nafasi ya kujifunza, basi utajifunza, kwa sababu utakuwa nalo gitaa lako nyumbani. Kwa hiyo inakuwa rahisi. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza cha msingi ambacho unapaswa kufahamu. Lakini kitu kingine cha msingi unapaswa kufahamu aina, hicho ni kitu kingine cha ambacho kinaambatana na hicho kitu cha kwanza. Aina za magitaa. Tuna aina nyingi nyingi sana za magitaa, lakini aina kuu za magitaa ambazo zinafahamika sana na ambazo wengi wanazijua na wewe ambaye unapaswa kuanza kujifunza unatakiwa uzifahamu, ziko tatu. Hili gitaa ambalo nimelishika hapa ni acoustic, na ndio gitaa ambalo ninashauri na wewe uanze kujifunza, kwa sababu moja ni inakuwa rahisi, kwa sababu unaweza ukajifunza muda wowote unaotaka. Hii unaweza ukalibeba popote unapotaka, halihitaji umeme. Though kuna mengine yanahitaji umeme, kuna ukitaka kuchomeka kwenye nyaya nitakuja kuwaelekezeni, lakini hili unaweza ukapiga hata bila kutumia umeme na likasikika vizuri na ukaenjoy. Hili ni gitaa la acoustic. Lakini gitaa la pili ni tunaita gitaa la pili ni gitaa la solo. Gitaa la solo linakuwa lina nyuzi nyembamba na lenyewe linakuwa limetengenezwa humu, linakuwa limetengenezwa na mbao, limetengenezwa na chuma, lakini linatumia umeme, lile linatumia umeme. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu, ni mpaka uwe na access na umeme ndio unaweza ukachomeka na utaweza ukipiga na utasikia. Lakini gitaa lingine la tatu ni gitaa la bass. Bass limeundwa na nyuzi fulani zinakuwa nene sana, yani nyuzi nene sana. Kwa lile ndo yale unayasikia wanapiga sana kanisani. Kwa yale na yenyewe yanatumia umeme. Kwa mimi nakushauri utafute hili gitaa la acoustic, gitaa la acoustic ambayo utapiga muda wote unaojisikia utajifunza muda wote. Na hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili cha msingi ambacho unatakiwa ukijue kwa haraka haraka, nitakuelekeza pati za gitaa. Though nitakutengenezea video nyingine ambayo inakuja, video ambayo itaelezea kiundani sasa gitaa limeundwa na vitu gani, pati za muhimu, pati za msingi za gitaa ni zipi. Kwa hivyo leo nitakuonyesha tu haraka haraka gitaa limeundwa na pati kuu tatu. Pati ya kwanza ni kichwa ambacho tunaita head, lakini cha pili tunaita shingo ama unaweza kusema neck, lakini cha tatu ni body.
Bode ama unaweza ukasema mwili wa gitaa huu hapa. Na kwa haraka haraka tu nikuelezee, kichwa kinaundwa na hizi zinaitwa tuners. Unaona hivi vidude fulani vya kuzungusha hivi, kazi yake ni kutune nyuzi. Kwenye video inayofuatia nitakuelekeza vizuri zaidi namna ambavyo zinafanya kazi. Okay, lakini pia kuna shingo. Shingo yako inakuwa imeundwa na hizi nyuzi. Kama unavyoona kuna nyuzi ziko sita, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Hizi nyuzi nitakuja kukuelekeza vizuri pia. Lakini pia kuna hizi vyumba zinaitwa fret. Kwa sasa elewa tu zinaitwa fret. Hizi na zenyewe zimeunda gitaa lako. Lakini ukija kwenye hii bode kwa haraka haraka kama unavyoiona imetengenezwa na haka kadude kanaitwa bridge, lakini hichi kisichumba hapa kinaitwa hole, unaweza kusema hole ama shimo. Hapa ni sehemu ambako sauti yako inaakisiwa ukipiga hapa. Yeah. Kwa haraka haraka hizo ndo pati za gitaa ambazo unatakiwa uzifahamu. Na kwa nini unatakiwa uzifahamu? Unatakiwa uzifahamu kwa sababu kuna mwingine anachukua gitaa lakini hafahamu labda hizi vyumba ni kitu gani, haelewi. Kwa baada ya kuyajua haya inakuwa rahisi na kukuletea video zingine ambazo utajifunza gitaa kwa urahisi. Sasa utakuwa tayari umeshazijua hizi part. Kwa kama umeshazijua, kwa inakuwa rahisi wewe kufanyaje, unifuatilia. Maana yake unashangaa nasema fret alafu unakuwa uelewi maana yake nini. Kwa hiyo inakuwa kidogo inachanganya. Hicho kilikuwa ni kitu cha pili. Lakini kitu cha tatu ambacho unatakiwa ukifahamu kabla ya kuanza kupiga gitaa lako, unatakiwa ufahamu kwamba gitaa tunatakiwa tuitune. Na kusema kutune inamaanisha kwamba kama ambavyo nimekuonyesha hapo mwanzo kwamba kwenye kichwa chako kuna hizi zinaitwa vidude fulani vya kuzungusha hivi inaitwa tuners. Hizi kazi yake ni kutune nyuzi zako. Kutune nyuzi zako. Unaweza kama maybe umeweka gitaa lako vibaya, hichi kidude kikajizungusha, hii tuner ikajizungusha. Kwa hiyo ikijizungusha maana yake kuna mambo mawili yanaweza katokea. Jambo la kwanza, hii nyuzi yako inaweza ikakaza sana ama ikalegea sana. Sasa nyuzi yako ikikaza sana ama kulegea sana, maana yake ni kwamba inakuwa imedeviate, yani imetoka kwenye ile standard, nasema kwenye ile standard tuning, tunaita standard tuning. Kwa hiyo hivi vidude kuna namna fulani nitakuelekeza utazungusha. Ukizungusha maana yake nyuzi inaweza ikakaza ama ikalegea. Kwa hiyo utatafuta pale ambapo ni standard. Kwa baada ya kuwa umesha tune hivi, umetumia hizi tuna zako zote kwenye nyuzi, maana yake tuna ziko sita kulingana na nyuzi, kwa sababu nyuzi ziko sita. Kwa hiyo utatune kila nyuzi kwa kutumia tuna yake. Kwa hiyo ukisha tune sasa unakuwa uko good to go kwa ajili ya kuanza kufanyaje kujifunza gitaa lako. Na nikuahidi tu kwamba kuna video na kuandalia video ambayo nitakuja kukuelekeza namna nzuri na nyepesi zaidi ya kutune gitaa lako likasikika vizuri kabisa, ili unapopiga kodi zako ama unapopiga muziki wako uweze kusikika vizuri bila shida yoyote.
Na jambo la nne ambalo unatakiwa kulifahamu kabla hujaanza kujifunza gitaa, natakiwa uhakikishe kwamba unaelewa kwamba kujua gitaa sio lazima uwe na idea ya muziki ama theory ya muziki kichwani. Inamaanisha kwamba hutakiwi kwenda darasani kusoma kwanza muziki, kusoma kwanza gitaa darasani, na baada ya kutoka darasani ndo urudi eti uanze kufanya mazoezi. Hapana. Kusoma gitaa au kujifunza gitaa inatakiwa tu upate mwalimu mzuri, upate maelekezo mazuri na namna gani nzuri ya kuanza na mambo gani ya kuyazingatia kabla hujaanza kuyapiga, kabla hujaanza kujifunza, kama ambavyo mimi nakuelekeza mambo haya, na naamini ukiyazingatia haya basi haina haja ya kwenda darasani kwenda kujifunza theory ama idea ya muziki kwanza. Kinachotakiwa ni mazoezi, mazoezi tu, mazoezi na mafunzo bora, na hayo yote nakuhakikishia utayapata hapa hapa ndani ya Vibe Music. Kikubwa ni kusubscribe na kulike na kubonyeza notification na inamaanisha alama ya kengele, ili wakati tunapost video zetu basi upate nafasi ya kuwa wa kwanza kuzifuatilia video zetu na kujifunza vizuri na kwa urahisi zaidi.
Jambo la sita ambalo unatakiwa kulifahamu kabla hujaanza kupiga gitaa, natakiwa kwanza uwe na nia. Kuwa na nia ya kujifunza. Maanake nia ndio kila kitu. Nia ndio itakao kuwezesha wewe kuweza kufanikisha mafunzo yako mpaka ukaja kuwa vizuri zaidi. Nia namaanisha passion. Kuwa na passion. Maanake ninaposema passion namaanisha kwamba unaweza kuwa hata una gitaa lakini ukapata mwenzako labda ana gitaa, unaenda kuwazima, unaenda yani hiyo ndo nia. Mimi nakumbuka wakati najifunza kuna rafiki yangu ambaye nilikuwa namfundisha au tulikuwa tunajifunza naye. Yeye alikuwa ana passion, yani alikuwa ana nia, yani alikuwa amedhamiria kweli kujifunza gitaa. Na alikuwa anakaa mbali, na mimi ndo muda ule nilikuwa na gitaa. Kwa hiyo yeye alikuwa anatoka kwake anakuja kwangu kujifunza gitaa. Kwa okay, kwa hiyo na kwa umbali ule ambao alikuwa anatoka kwake mpaka kwangu, Ilikuwa anaonyesha kwamba yani amedhamiria kujifunza. Kwa na nikwambie tu alifanikisha na mpaka saizi ni mwanafunzi ambaye naweza nikasema amefanikiwa kulijua gitaa vizuri zaidi kwa sababu alikuwa na nia. So kikubwa uwe na nia, kisha una nia, una passion. Naamini ukiwa na nia na passion unaweza ukajifunza gitaa vizuri zaidi. Na gitaa halichagui umri, nikwambie tu halichagui umri, mkubwa mdogo unaweza ukajifunza. Na kitu kingine cha msingi ambacho pia ungepaswa kukifahamu kabla ya kuanza kupiga gitaa ni kwamba usiwe na notion ya kukata tamaa. Usijiulize kichwani kwamba bwana kupiga gitaa haiwezekani, inabidi watu fulani ndio wapige gitaa. Hapana. Usiwe na notion hiyo. Kupiga gitaa kila mtu anaweza kama ambavyo nimekwambia, na usikate tamaa. Usisikilize maneno ya watu. Mimi nakumbuka wakati najifunza, nilikuwa na rafiki zangu, nilikuwa nikipiga bwana najifunza, wanasema napiga kelele. Kwa hiyo ile nao ilinipa hasira. Nilipokuona wewe sasa, nakwambia tu kwamba usikate tamaa, usimsikilize mtu anasema nini. Wewe kikubwa focus. Chukua video zako, fuatilia channel hii, hakikisha tu unapata muda wako wa kufanya mazoezi wa kutosha. Kila kitu kinawezekana. Video ziko nyingi nzuri sana na kuandalia, na nahakikisha tokea mwanzo mpaka unakuja kuwa fundi, mimi nitakuongoza, mimi mwalimu wako nitakuongoza. Kwa hiyo usipate shaka, usiwe na shaka. Kikubwa tu ni kustick around na kusubscribe na kulike na kubonyeza alama ya kengele ili video tukitoa basi uweze kuzipata.
Okay, na sasa tuangalie kitu cha nane cha msingi ambacho unapaswa kufahamu kabla hujaanza kujifunza gitaa. Ni kwamba unatakiwa ufahamu namna ya kushika gitaa lako. Kuna wengi wanakosea sana wakati unakuta anataka kuanza kujifunza gitaa, kuna namna fulani anashika gitaa anakosea. Kuna video ambazo zinakuja huko mbele nitakuelezea zaidi kiundani, lakini kwa sasa tu tambua hiki nacho ni kitu cha msingi sana ambacho unatakiwa ukizingatie. Kwa wakati unashika gitaa lako, hakikisha gitaa lako umelilaza kama hii sehemu unaiona hapa, hii sehemu ni kwa ajili ya kuliweka gitaa lako likae vizuri. Kwa na kushauri utakapokuwa unaanza kujifunza gitaa lako, hakikisha umekaa chini. Ukikaa chini basi inakupa urahisi wewe kuwa flexible, kuwa uko huru kuweza kufanyaje kulishika gitaa lako vizuri na kuweza kujifunza vizuri. Kwa hakikisha gitaa lako umeliweka hii sehemu hapa hivi, lakini hakikisha gitaa lako limesimama wima. Gitaa lako lisilale hivi. Gitaa lako hakikisha linasimama wima. Lakini hakikisha mkono wako huu umekaa hapa vizuri, lakini mkono wako na wenyewe umekaa hivi vizuri kwa ajili ya kufanyaje kushika hizi kodi ili uweze kufanyaje uweze kupiga. Kwa kitu cha msingi kwenye kushika gitaa, hakikisha gitaa lako limesimama wima, lakini hakikisha limekaa kwenye paja lako hapa ama kwenye goti lako, hakikisha limekaa vizuri. Lakini kama una gitaa lenye mkanda, hakikisha umevaa mkanda wakati unakaa. Lakini kama una gitaa ambalo halina mkanda, lishike tu vizuri, hakikisha umelishika na hakikisha halitelezi. Ya, hicho ni kitu cha msingi sana. Okay, na kitu cha tisa ambacho unatakiwa kukifahamu, kitu cha tisa ni kwamba hakikisha mkono wako huu wa kushoto, hakikisha mkono wako wa kushoto, mkono wako wa kushoto hauna, hakikisha umekata kucha. Hakikisha hauna kucha kwenye mkono wa kushoto, hakikisha umekata kucha. Maana ukiwa na kucha zitakuzuia wewe kwenye kushika hizi tunaita chords. Nitakuelekeza nini maana ya chords kwenye video zinazofuata. Kwa hiyo kikubwa tu elewa kwamba kucha hazitakiwi. Punguza kucha kabisa, kata. Kama unavyoona vidole vyangu mimi havina kucha. Kwa hiyo kwenye mkono wa kulia unaweza ukazipunguza, lakini usizipunguze sana. Hata usipozipunguza sana inakuwa haina shida sana. Kwa hiyo kwenye mkono huu ndo inabidi uzipunguze kabisa, ili unapokuwa unashika kodi zako huku, basi kwenye hizi freti zako uweze kushika vizuri kabisa bila tatizo. Na kitu cha 10 na kitu cha mwisho kwenye tutorial yetu ya leo au kwenye mafunzo yetu ya leo ni nikupe tu namna ambavyo unaweza ukalitake care gitaa lako. Yaani namna ambavyo unaweza ukalitunza gitaa lako. Je, ni sehemu gani ya kulihifadhi gitaa lako? Ni sehemu gani ambayo unatakiwa uliweke wakati baada ya kuwa umemaliza mazoezi? Je, ni vitu gani ambavyo vya msingi ili gitaa lako liweze yaani kuendelea kubakia kuwa bora? Lakini kwa haraka haraka tu leo nitakuonesha, nitakutengenezea video ambayo itakuelezea namna gani unaweza ukalitake care gitaa lako. Lakini kwa haraka haraka tu leo nikuoneshe kwamba ni kitu ambacho pia ni chenye cha msingi unatakiwa kukifahamu ili gitaa lako liendelee kubaki bora, upate nafasi ya kuendelea kujifunza kila siku gitaa lako likiwa liko vile vile, likiwa liko vizuri. Cha kwanza, hakikisha umetunza sehemu ambayo ni nzuri. Unaweza ukalitundika juu, kuna namna nitakuja kukuonesheni namna ambavyo kuna hook unaiweka hapa kwa ajili ya kutundika kwenye msumari juu. Lakini hakikisha kama unalitundika juu, hata kama unalifunga kamba, wengine wanafunga kamba hapa wanaitundika juu kwenye msumari, anatundika juu kwenye msumari, lakini hakikisha haugusi hizi tuners, hakikisha hizi tuner hazizunguki, hazizunguki wakati unalihifadhi gitaa lako.
Hiyo itakusaidia nyuzi zako zitabaki salama. So hakikisha unavyohifadhi gitaa lako unaweka kwenye namna ambayo hizi tuna hazitajizungusha zenyewe. Maanake zisipojizungusha gitaa lako itabaki ni standard tuning. Kwa hata ukija kuchukua kwa ajili ya kufanyia mazoezi tena inakuwa rahisi wewe kuendelea tu kufanya mazoezi bila hata kuhangaika tena kulifanyaje kulichuni tena. Kwa hivyo hakikisha umelitunza vizuri. Unaweza ukalitundika juu, lakini unapotundika juu hakikisha hiyo kamba yako unayoifunga hapa juu kwa ajili ya kutundika, hakikisha hiyo kamba yako unaiweka hapa isizungushe hizi tuners. Hicho ni kitu cha msingi cha kuzingatia wakati unalitunza gitaa lako. Lakini kitu kingine cha msingi ni kwamba hizi nyuzi unapoziona hizi huwa zina tabia ya kupata kutu. Tabia ya kupata kutu, na unachotakiwa kufanya kabla ya kuanza kufanya mazoezi yako, hakikisha umezisafisha. Hakikisha umesafisha. Unaweza kutumia kitambaa, na unaweza kutumia kitambaa, ni kitu kizuri zaidi. Unaweza ukakiweka unyevu kidogo. Mimi nitakuonyesheni mfano kwa kutumia tissue hapa kidogo. Utatakiwa kuingiza hapa hivi kwenye nyuzi yako, utainyanyua nyuzi then utaingiza hiyo ni kitambaa chako ambacho umekilowesha kidogo. Alafu lakini usikiweke unyevu sana, maanake unyevu unachangia kutu kutokea. Kwa hiyo utapitisha hapa hivi tokea mwanzo mpaka mwisho. Utapitisha mpaka utahakikisha kabisa ile kutu imetoka. Kwa kama unavyoweza kuona hapa, kama ambavyo unaweza kuona hii ni kutu yote ambayo imepatikana kwenye nini, kwenye nyuzi. Kwa nimeacha hivi kutu ili nije nikuoneshe kwamba nyuzi zako huwa zinapata kutu. Kwa namna ya kuzipunguza na ili kodi zako ama gitaa lako liweze kusikika vizuri ni kufuta na kitambaa. Kisha kabla hujaanza kufanya mazoezi umefuta. Kwa hiyo utafuta vizuri, utafuta kisha umefuta hizi vyumba, chumba kimoja cha kwanza mpaka cha mwisho, kisha umekifuta vizuri, kisha umekifuta vizuri mpaka mwisho, kisha umepitisha hii kitambaa chako kwenye nyuzi moja baada ya nyingine mpaka nyuzi zote sita zitakapokuwa zimefanyaje, zimeisha. Kwa hakikisha umefanya hivyo kwenye nyuzi zote. Lakini kingine cha msingi, hakikisha umesafisha huku, safisha kote, safisha vizuri kabisa, safisha kwenye hii shingo upande huu wote, safisha kwenye hili bode lako, safisha kote kukae vizuri. Kwenye hii bridge pia kunakuwa kuna tabia ya vumbi sana nyingi kukaa, kwa hakikisha umesafisha vizuri. Then baada ya kumaliza kulisafisha gitaa lako, hapo unakuwa uko vizuri kabisa kwa ajili ya kulichukua gitaa lako na kuanza kulifanyia kazi. Okay, na kwa kusema hayo sasa, huu ndo mwisho wa mafunzo yetu ya leo, na naamini umekwenda kujifunza hayo mambo 10 ya msingi ya kuyazingatia, ya kuyafahamu kabla hujaanza kujifunza gitaa lako. Naamini baada ya kuweza kuyafuatilia mambo yote hayo itakuwa rahisi kwa wewe kuweza kufuatilia tunapokwenda kuendelea kujifunza series hii kwa urahisi zaidi, na utakwenda kujifunza gitaa lako ukalijua ndani ya muda mfupi zaidi. Na kabla sijaondoka, ningeomba tu nikwambie kwamba usisahau kusubscribe, usisahau kubonyeza ile alama ya kengele pale. Ukibonyeza alama ya kengele, maana yake ni kwamba wakati tutakuwa tunaposti video zetu utakuwa wa kwanza kupata video ambazo tutakuwa tumeziposti, utakuwa wa kwanza kuendelea kujifunza, kuendelea kufuatilia hii series ya kujifunza gitaa ikiwa inaendelea. Na kitu kingine cha msingi ambacho unapaswa kufanya wewe kama mwanafamilia wa channel hii ya Vibe Music, unatakiwa ubonyeze alama ya like. Ukibonyeza alama ya like, maana yake ni kwamba video hii itaendelea kupata nafasi ya kuendelea kuwa recommended, ya kuendelea kupendekezwa, ili wafikie wengi zaidi, watu wengi wazuri kama wewe ambao wanapenda gitaa, wanaopenda acoustic, wanaopenda muziki. Kwa hiyo itakuwa rahisi na wenyewe kuendelea kujifunza. Ya, kama una swali pia usisahau kuuliza kwenye comment. Kama una suggestion hakikisha umeweka hapo chini. Kama una jambo lolote ama una kitu chochote ambacho labda maybe hujakielewa, unataka tukirudie, unataka tukifundishe tena na upya, unataka tukuelekeze. Lengo letu ni kusaidiana na kila mmoja aweze kujua gitaa na aweze kufaidi muziki huu, aweze kuenjoy muziki, maana muziki wa acoustic ni mtamu sana na asikwambie mtu. Niite The Vibe Manyuzi, mwalimu pekee ambaye anakupa siri za ndani kabisa ya moyo ambazo zinakuwezesha kulijua gitaa kwa njia rahisi sana na njia nyepesi na ndani ya muda mfupi. Na kwa leo sina la ziada, mpaka wakati mwingine tutakapokutana, basi nikuombe tu ubaki salama, endelea kujifunza gitaa, endelea kufanya mazoezi mengi sana. Naamini mwisho wa siku wote tutaweza kujifunza na tutaweza kuwa vizuri kabisa kupiga gitaa, tutaweza kuwa vizuri kabisa kwenye kupiga gitaa. Mpaka wakati mwingine, cheers.